Asubuhi. Leo tunao furaha kubwa sana kwa mkusanyiko huu ambao klabu yetu kongwe na kubwa na mabingwa wa Tanzania katika eneo la football wako hapa kwa ajili ya kuingia kwenye makubaliano na taasisi ya moyo. Na kama mnavyoona, kabla hatujaenda mbali, naomba niwatambulishe viongozi upande wa Jakaya Kikwete walioko mbele yetu. Hapa mbele yetu tunaye mkurugenzi mtendaji Dr. Peter Richard Kisenge. Pembeni yake yuko na Dr. Nice Majani ambaye ni daktari bingwa wa watoto wa moyo. Huku mbele tunaye Dr. Shem Tulizo ambaye ni daktari bingwa wa moyo na kiongozi wa taasisi ya Jakaya Kikwete pale Dar Group. Tunaye CIA Chief Internal Auditor Juma Mshana. Tunaye mkuu wa idara ya manunuzi Lema Idi. Tunaye mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu Gati Chacha. Tunaye Dasalma ambaye ni kiongozi wa idara ya uuguzi. Pia tunao waandishi wa habari wengi hapa, tunawashukuru kwa kuja na tunawakaribisha sana. Lakini bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe msemaji wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe ili naye aweze kutambulisha upande wake na kuendelea na taratibu zingine. Karibu.
Asante sana kiongozi. Habarini za asubuhi. Na tetemea kwa sababu ya hili zulia jekundu, sijazoea haya mambo. Kwa upande wetu Young Africans tumepatana na mtendaji mkuu wa klabu yetu Mr. Andre Mtine ambaye tuko naye hapa, lakini pia tuko naye mkurugenzi wa sheria kaka yangu Simon Patrick. Tunaye pia mkurugenzi wa masoko, wanachama na matawi kaka yangu Ibrahim Samuel. Tunao pia staff kutoka kwenye idara mbalimbali, idara za masoko, idara za habari ambazo tumeongozana nao kuja hapa. Kwa haya machache sasa ningerudisha kipaza hiki kwa kiongozi kuweza kuendelea ratiba inayofuatia.
Nashukuru sana msemaji wa timu ya Yanga. Sasa kinachofuata sasa tutamkaribisha Dr. Nice Majani aweze kutoa utambulisho na utangulizi wa hii shughuli kwa haraka haraka. Karibu.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Dr. Nice Majani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto, na niko hapa kwa sasa hivi kuweza kuwatambulisha tu ni kwa ukubwa gani matatizo ya moyo yako nchini, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaona tunaelekea wapi. Kama tutakumbuka kwa hapa nchini matatizo ya moyo kabla ya mwaka 2008 wagonjwa wote walikuwa na matatizo ya moyo walikuwa wanabidi waende wakatibiwe nje ya nchi. Lakini kuanzia miaka ya 2000 taratibu zilianza kuhakikisha kwamba magonjwa ya moyo yanatibiwa hapa nchini. Na mwaka 2015 tuliweza kupata hili jengo ambalo wote tumekaa leo kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini. Sasa tukiangalia kwa upande wa watoto ambao sasa hivi ndio tunawaangalia kwa karibu, tatizo ni kubwa kwa kiasi gani? Takwimu zinasema kwamba katika kila watoto 100 wanaozaliwa, mtoto mmoja mpaka watoto wawili wanazaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize tu, kwa mfano leo Tanzania nzima wanazaliwa watoto wangapi? Kwa takwimu za haraka haraka leo watazaliwa watoto 500. Ina maana katika hao watoto 500 watakaozaliwa leo tunao watoto karibu 5 mpaka 10 ambao watazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tatizo la moyo ni kubwa na litaendelea kuwepo, bado hatujaweza kujua namna ya kulithibiti lisitokee. Kwa hiyo dunia nzima jinsi ya kudhibiti tatizo lisitokee haipo, isipokuwa ni kuzingatia matibabu. Sasa matibabu haya yamekuwa na gharama kubwa sana ambazo serikali imezichukua karibu kwa 70%. Serikali inalipia hizi gharama za matibabu ya moyo, lakini imebaki 30% ambayo wazazi wengi hawaiwezi, na ndipo tupo hapa kwa ajili pia ya kuwasaidia wananchi wenzetu waweze kulitatua hili tatizo. Na hatujui nani atazaliwa na tatizo la moyo.
Kwa leo limetokea kwa fulani, lakini kesho inaweza likatokea kwako. Kwa hiyo nitamkaribisha mkurugenzi mtendaji ili sasa atuambie wapi tunapoelekea kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini. Asante.
Na ameimarisha hizi sekta kwa kutumia zile 4R za kwake, na ndio maana sasa hivi tunafanya hizi reform na rebuild kwenye taasisi zetu. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ndiyo taasisi pekee inayotibu magonjwa ya moyo kwa kupasua, lakini kwa Afrika ndio taasisi kubwa ya tatu kwa Afrika kwa kutoa matibabu ya tiba ya moyo pamoja na upasuaji. Lakini vile vile taasisi hii imekuwa ikiwahudumia wagonjwa kwa siku wapatao wagonjwa 900. Taasisi hii imekuwa ikiendelea tangu ilivyoanzishwa mwaka 2015. Tulianza tukiwa na hapa Jakaya Kikwete, lakini sasa hivi tuna branch nyingine ambayo iko upande wa Dar Group na tunaona karibu wagonjwa 900 katika siku. Upasuaji tunaofanya wa moyo ni tunafanya wagonjwa 700. Katika hao 20% ni watoto wadogo ambao tunawafanyia. Na ukiangalia kwa takwimu ndio taasisi inayofanya upasuaji mkubwa kuliko taasisi nyingine. Upande wa tundu dogo Cath Lab, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuwezesha kwa kuwa na mitambo mikubwa miwili ya Cath Lab pale, na tunafanya wagonjwa 3000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hizi unakuta kwamba ni moja ya taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati, na hakuna taasisi ambayo inaweza kufanya kiasi ambacho tunachokifanya. Sasa sisi kuungana na Yanga kutakuwa na faida nyingi. Moja, kwanza kwa kutumia klabu kubwa kama hii, watu wengi wa Afrika wataijua taasisi yetu, kwa sababu kule Yanga inapoenda kucheza kwenye michezo mbalimbali itakuwa inaieleza kuhusu taasisi yetu, na pengine viongozi wa Yanga tuko tayari kuwapa hata daktari kwenda na, kwa sababu daktari wetu atahudumia moyo, lakini atahudumia na matatizo mengine. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwasindikiza kule mnapokwenda popote pale, ikiwa hapa nchini na sehemu nyingine. Lakini washabiki wa Yanga watapata faida kubwa sana. Tunapokwenda sisi huwa tuna program tunaita Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu, na tumekuwa tunafanya vipimo kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza mkaandaa hata wakati mnafanya ile Yanga Day, tunaweza tukaanza kuwapima watu bure. Kwa hiyo washabiki nao watafaidika. Wachezaji wenu vile vile watafaidika sana, kwa sababu magonjwa ya moyo yanachangia. Ile medical examination tutaandaa taratibu mbalimbali ambapo wachezaji wenu watakuja kufanya medical examination kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo ushirikiano wenu na sisi utakuwa ni ushirikiano wenye tija kwenye nchi yetu, si kwa wananchi wa hapa hapa, lakini kwa kuijulisha nchi nyingine ambazo zina uhitaji mkubwa wa kupata matibabu ya tiba na moyo. Kwa hiyo naombe viongozi wa Yanga mchukue jina la Jakaya mkalitangaze vile vile, na hii itakuwa na tija hata kwa mwananchi wa chini, kwa sababu tukifanya tiba utalii watu wataweza kuja. Vile vile tumekubaliana na wenzetu wa Yanga siku ya tarehe 2 tutakuwa na dina gala pale kwa ajili ya kusaidia watoto wasiokuwa na uwezo. Dr. Nice ametoa takwimu hapa kwamba katika watoto 100 kuna watoto wawili wana matatizo ya moyo. Tuna watoto 1500 wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa kutumia washabiki wa Yanga ambao wapo na wananchi wote wenye upendo wanaoitaka waweze kuwasaidia hao watoto. Serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Waandishi wa habari, magonjwa ya moyo sio matatizo ya moyo. Sio mtu ana shida zako huko. Hapa ni magonjwa. Daktari bingwa amesisitiza. Zana ule moyo wa Azizi tuuangalie. Lakini Aziz Ki sasa. Haya. Ni zoezi la picha. Asante. Mkono kidogo.
Thank you so much.
Asante. Kabla mjakaa CEO, tuna zawadi pia Young Africans tumeiandaa kwa ajili ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Yes.
Shukuru sana.
Jambo la moyo limeshakuwa jambo letu sasa. Tutalibeba ipasavyo, na daktari bingwa amesisitiza hapa atatupatia pia dokta mmoja wa kusafiri naye kwenye mechi zetu, lakini pia kwenye matukio yetu sisi kama Yanga tutapata wataalamu kuja kupima na mashabiki wetu. Jambo zuri kweli kweli hili. Kwa sasa hivi ukija kunywa supu unapimwa pia na moyo, tujue mambo yanaendaje. Sije raha zikaja kutuua hizi. Kwa hiyo tupimane kabisa.
Maana raha nazo zinaweza zikaleta shida.
Kabisa.
Unazidi kushinda sana, kwa hiyo unaweza kupata raha ikazidi moyo ukaenda mbio.
Haikuwa bahati mbaya wewe kuwa daktari bingwa. Una uyanga kwa pale. Sasa tuwaketi sasa mheshimiwa. Asante sana. Ile tukio la gala ni lini?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, nafikiri mmeshuhudia wenyewe klabu yenu tukiongozwa na mtendaji mkuu hapa Andre Mtine pamoja na wakurugenzi wetu wawili. Tumesaini hapa mkataba na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka pia usalama kwenye football. Huu mpira huu, hii Yanga hii tunavyosema ina mashabiki wengi, hii Yanga lazima sisi kama viongozi wa hii club tuhakikishe hawa mashabiki pia wako na afya njema. Ili tuendelee kuwa na uimara, tuendelee kuwa na club bora, lazima pia tuwe na mashabiki wenye afya njema. Na ndio maana tuko hapa leo, tumeingia makubaliano haya na ninaamini sasa jambo hili ni jambo letu. Tutatangaza jambo hili ipasavyo, na daktari pale mwanzo alikuwa ametoa takwimu, kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania. Ndio umefika? Asante. TBC Taifa, ukweli na uhakika. Kwa hiyo tuna tukio tarehe 2. Kuna tukio tarehe 2 ambalo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunatakiwa pia tuiunge mkono taasisi hii ya moyo. Kwa hiyo tarehe 2 daktari ametuelekeza hapa nini tutakuwa tufanye, na sisi tutashiriki, na ninaamini kabisa uongozi wote wa Young Africans kuanzia kwa rais wetu, makamu wa rais, wote watashiriki kuhakikisha wanakuja kwenye tukio hilo. Ulikuwa na ujumbe gani Zana? Asilimia 20 discount kwa wanachama. Sio ameligusia hili. Kwa mashabiki wetu wanachama ambao sasa una kadi yako ya wanachama wa Yanga. One of the benefit ambao utaipata ni hiyo discount ya 20% unapokuja kucheki moyo wako. Yanga tunapendelea sana ndugu yangu. Supu tunawapa na tunawapima.
Tena unaweza kaona.
Lakini hii si kwa timu zote.
Maana maradhi unajua sio kwa furaha. Na nyie wengine njooni taasisi ya moyo. Hali inavyoendelea msije mkakimbia ligi na maradhi. Njooni kwanza tujiridhishe ni wazima, ili kama mna mpango wa kukimbia tuhakikishe mmeondoka watu timamu, sio mnaondoka hapa na maradhi ya moyo. Kiongozi, kufikia hapa naomba nikurudishie kipaza uweze kutufungia zoezi letu. Ugonjwa wa moyo.
Tunakushukuru sana Bwana ALLY Kamwe kwa maneno mazuri. Kwa kweli muda haututoshi, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana. Kabla hatujafunga, tungependa kuwataarifu wananchi kwamba Jakaya Kikwete pia imefungua kliniki zake ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo kuna kliniki huko pale Kawe na kuna kliniki nyingine inafunguliwa Masaki. Kwa hiyo mnaomba kwa wale walio maeneo hayo basi muweze kufika huko ili mpate huduma kwa karibu zaidi. Baada ya kusema hayo, kwa kweli tunawashukuru viongozi wa Yanga, wananchi, waandishi wa habari na viongozi na watu wengine wote waliohudhuria tukio hili. Tunawashukuru sana, karibuni. Tunaomba mchangie watoto, na hapa ndio tumefika mwisho wa shughuli yetu. Asanteni sana.